Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mimi kwa mtazamo wangu, kwa upande wa kampuni ya Mwananchi Communication Limited, tukishirikiana na mdau mwenzetu KPMG, tuna imani kabisa kwamba malengo ya kuanzishwa hii kampeni ya Top 100 Mid-Sized Company Survey ambayo tunafanya kila mwaka yamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu lengo kubwa kwanza ilikuwa ni kuwatambua hawa wafanyabiashara wa saizi ya kati na kuwatambulisha kwa wenzao au katika jamii ya wafanyabiashara na sasa katika uchumi wetu wa Tanzania. Na kwa kufanya hivyo nafikiri lengo limetimia na linafanikiwa kila mwaka. Ya pili pia ilikuwa ni kuwawezesha hawa wenye makampuni ya saizi ya kati waweze kutumia nembo yetu ya Top 100 kujitangaza. Na tuna mifano mingi kuonyesha kwamba hiyo nembo imewasaidia sana hawa waliokuwa washindi, walioshiriki na wakashinda katika kutangaza biashara zao na kupata msaada zaidi katika maeneo mbalimbali. Lakini ya tatu, lengo ni kukuza hii tabia au tamaduni wa kuendesha biashara kiweledi. Nina maana gani hapa? Na maana kwamba unapokuwa na biashara ambayo inakaguliwa kila mwaka, ina maana kwamba utaweza kulipa kodi sahihi, lakini muhimu zaidi ni kwamba zile prosesi zako za kufanya biashara na hasa katika utunzaji wa mahesabu na kumbukumbu mbalimbali lazima uzifanye kwa utaratibu ambao unakubalika. Kwa sababu hiyo, tuna imani kwamba kwa kupitia hii kampeni yetu, makampuni mengi ambayo yameshiriki na sisi katika hii kampeni yamefuata utaratibu na wamenufaika kwa sababu wanaweza kutunza kumbukumbu za mahesabu na kumbukumbu zingine za biashara. Lakini kikubwa zaidi ambacho tumekiona tukiongea na walioshiriki, pia wameweza kuaminiwa na mabenki. Kama tunavyojua kwamba biashara yoyote inategemea mtaji, na watu wa mitaji wengi ni watu wa mabenki. Kwa hivyo wakiona kwamba huyu mshiriki alishiriki kwenye kampeni yetu ya Top 100 na akaweza kushinda, mabenki yanajenga imani fulani kwa huyu mtu kwa hii kampuni, na hivi na kuweza kuwapatia fursa ya kuweza kukopesheka. Kwa hiyo sisi kwa ujumla tunasema kwamba hii kampeni ni nzuri, tumenufaika nayo, lakini zaidi wale washiriki wetu ambao ndio target market wamenufaika zaidi. Makampuni mengi ukiyachunguza ya Kitanzania, kama ilivyo makampuni mengi watu ambao wanaanzisha biashara zao wanaanza kwa mtaji mdogo, na kuna changamoto nyingi sana katika process ya kuendesha biashara hizi. Lakini kikubwa ambacho kinawaogopesha sana wafanyabiashara ama kampuni mbalimbali ni masuala ya kodi. Na nafikiri mimi kwa mawazo yangu watu wanaogopa sana TRA au swala zima la ulipaji kodi kwa sababu hawana uwezo wa kutunza kumbukumbu na mahesabu yao vizuri. Kwa sababu katika hali ya kawaida unalipa kodi kufuatana na utendaji wa ofisi yako au biashara yako. Kwa hivi kama biashara yako ina mafanikio kidogo, ina maana hata kodi unalipa kidogo. Lakini huwezi kuonesha kwamba mafanikio ni kidogo kama kumbukumbu hazipo sahihi au hazijawekwa sawa. Kwa mimi nafikiri hapa changamoto ni elimu tu, kuelimisha wananchi kwamba ni vizuri tukatunza mahesabu yetu vizuri, tukatunza kumbukumbu zetu vizuri za biashara, ili kusudi wakati wa kufanyiwa yale mahesabu au auditing, basi kitu ambacho kitatokana na hilo zoezi kiwe ambacho ni asilia na cha ukweli. Na hivi katika mazingira hayo huwezi kuogopa kulipa kodi, huwezi kuwakimbia TRA. Kuhusu kujiandikisha kwenye soko la hisa, nafikiri ni kwa sababu tu ya elimu ndogo. Kwa sababu ukiangalia malengo makubwa ya soko la hisa ni kuwezesha makampuni mbalimbali kuweza kupata mtaji.
Kama mtaji wako ni mdogo, unapojiorodhesha kule, ina maana ukapata watu wengi ambao watanunua share, utapata access to capital. Na hili ndio swala ambalo nafikiri ni kubwa kabisa na la msingi ya makampuni mbalimbali kuzingatia, kwamba huna haja kwenda benki, unaweza kupata pesa kupitia soko la hisa. Na nafikiri tu ni swala la kuelimisha wananchi na wafanyabiashara waone fursa hiyo ambayo ni fursa ambayo iko wazi na pengine ni rahisi sana, lakini kwa bahati mbaya ukichunguza vizuri makampuni mengi yanakuwa ni makampuni ambayo yalianza kama ya kifamilia. Kwa hivyo kunakuwa na ile tu notion kwamba hii mali yangu, mali yetu ya kifamilia, tukianza kupeleka kwenye soko la hisa, ina maana sasa ile ownership ya kifamilia itapungua. Lakini nafikiri ni mawazo ambayo si mazuri sana katika mtu ambaye yuko progressive na anapenda kukua kibiashara na kiutendaji. Kwa hivi mi tu ni washauri makampuni mbalimbali, ingawa sio msemaji wa soko la hisa, lakini nafikiri ni vizuri kama tutatumia fursa pia ili kuongeza mtaji wetu. Lakini pia kwa kupitia soko la hisa kuna wataalamu mbalimbali ambao pia watatoa mafunzo mbalimbali namna ya kuendesha biashara kiweledi na kiufanisi na kifaida. Kwa hivi nafikiri changamoto ipo, lakini na imani ina solution yake. Mimi ni muumini wa kilimo, mimi mtoto wa mkulima, na nikizunguka Tanzania nzima kuanzia kijijini kwetu huko Lamadi Lukungu huko Simiyu, naona jinsi ambavyo wananchi wanapata shida. Wanapata shida ya kuendesha maisha yao. Zaidi ya 70% ya Watanzania ni wakulima. Lakini jinsi mambo yanavyokwenda kwamba kilimo kimekosa msukumo wa kutosha, na pengine ni kuanzia kwenye masuala ya kisera mpaka kiutendaji, ambao pia yanakwenda kwenye masuala ya kibiashara. Katika nchi changa kama Tanzania, kwa mawazo yangu, ili tuweze kufanyikiwa katika hii kampeni yetu ya nchi ya viwanda, ni lazima tuanze na kilimo. Kwa sababu kule ndiko ambako kuna watu wengi, zaidi ya 70% ni wapo wako vijijini na wanategemea maisha kuhusu kilimo. Kwa ili uchumi uweze kupanuka haraka na kuendelea haraka, lazima tusupport kilimo. Lakini faida ya pili ya kilimo ni kwamba mazao yakipatikana, hata kama hayataweza kupata soko la kuingia viwandani haraka haraka, tunaweza kuuza nje wakati tunajiandaa kujenga viwanda ambavyo vitakula au vitaconsume hayo mazao ambayo yatazalishwa. Lakini tatu, najaribu kujiuliza, ukisukuma ajenda ya viwanda alafu kilimo kinakuwa kama kimewekwa pembeni, hivyo viwanda vitalishwa na nini? Vitalishwa na nini? Kwa hiyo nafikiri kama process tungeanza kusukuma ajenda ya kilimo, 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 alafu baadaye masoko. Na katika masoko ndio kuna masoko ya ndani, kuna masoko ya nje, lakini pia masoko mengine ni yatatokana na viwanda ambavyo vitakuwa vimejengwa kwa ajili ya kuconsume hizo bidhaa. Kwa hiyo mimi nafikiri mafanikio ya sera ya viwanda ni nzuri, lakini kwa maana mchakato wake uanze na kilimo ili tuzalishe mazao mengi, mazao ambayo yanatosheleza mahitaji yetu na mazao ambayo yatalisha vile viwanda ambavyo tunavifikiria. Sisi ukiangalia malengo yetu ni kuwapatia nguvu jamii ya Kitanzania na kuwa sauti ya wale ambao hawana sauti, na pia kuwawezesha jamii ya Kitanzania waweze kufanya maamuzi ambayo yanatokana na uelewa wa mambo mbalimbali. Hiyo ndio kazi yetu kubwa sisi. Kwa hiyo kwa sisi kuanzisha hii kampeni ya Top 100 Same Size Survey imekamilisha tu lile wazo letu au mission yetu ya tulipokuwa tunaanzisha chombo chetu cha MCL. Ndio maana utaona kwamba kila tukifanya hii campaign tunapata ushiriki mkubwa sana wa watu ambao wangependa kushiriki, na hatujawahi kukosa hata siku moja kuwapata washindi 100. Na kwa kufanya hivyo tunaitangaza kampuni, lakini zaidi ya yote tunawashirikisha wananchi katika masuala mbalimbali, lakini katika hili ni masuala ya uchumi. Kwa kwetu sisi hayo ni mafanikio. Ni mafanikio. Na kama nilivyosema pale mwanzo kwamba watu wengi wameweza kuelewa hii kampeni, lakini pia kwa kupitia kampeni hii wameweza kuaminiwa zaidi hata na mabenki, wakakopesheka na wakapanua biashara zao. Kwa Kwa nafikiri ni kampeni nzuri, mafanikio ni makubwa sana na tungependa kuendelea kuwa nayo katika miaka ijayo. Katika akili zao wale wamiliki wa zile kampuni wanaona kwamba sasa tukiipeleka kule itaondoka mikononi mwa familia, kwa hiyo tutakosa ile nguvu ya. Lakini cha pili nafikiri ni uelewa tu mdogo wa faida za kuingia kwenye soko la hisa. Na ndio nirudie tu kusema kwamba nafikiri wahusika wakuu wa biashara hizi za soko la hisa pengine waongeze nguvu kuelimisha jamii, kuelimisha wafanyabiashara. Lakini cha pili, wamiliki wa makampuni waondokane na zile zana za zamani, yani mawazo ya zamani ya kusema kwamba kampuni kama ni ya kifamilia basi baki ya kifamilia toka mwanzo mpaka mwisho. Hayo ni mawazo ambayo ni mgando na yamepitwa na wakati. Sasa hivi kampuni unaweza kaingia ubia na mtu yeyote wa ndani ya nchi au wa nje ya nchi kwa lengo moja tu, kwamba ikue iweze kuwa ya kimataifa na iweze kukamilisha yale malengo ya kampuni wakati inaanzishwa. Kwa hiyo kwangu mimi ni kwa ufupi tu ni hivyo. Ni kuondoa hiyo zana ya umimi, yani ya ufamilia, na kufikiria kwamba kampuni inaweza kuwa ikamilikiwa na watu wengi zaidi. Mchango wetu mkubwa ni kuelimisha jamii, lakini pia kufanya wafanyabiashara na wamiliki wa haya makampuni wafanye kazi kwa weledi. Kwa sababu mahitaji ya top 100 semi-sized companies survey ni kuhakikisha kwamba wale washiriki, kitu muhimu kabisa, wawe ambao wanafanya biashara zao kwa weledi mkubwa, na cha muhimu zaidi ni kutunza mahesabu na waweze kukaguliwa, wale wanaokaguliwa kila mwaka, kusudi waweze kujua kodi yao inalipwa vipi, kwa kiasi gani. Lakini pia process nzima za uendeshaji wa makampuni iwe ni process ambayo inakubalika kimataifa katika misingi ya utendaji mzuri wa biashara. Kwa hiyo kwa mchango huo sisi nafikiri tunaona kwamba tutaendelea kuwepo na tuna imani tutaendelea kupata washiriki wengi, na pengine tutafikiria namna ya kuiboresha zaidi kama itawezekana, pengine kuchukua hata wafanyabiashara wa makampuni ambayo ni ya chini zaidi, kwa sababu kwa mahitaji yetu unatakiwa uwe na mauzo ya mwaka yanayoanzia bilioni 1 mpaka bilioni 20. Kwa maneno mengine, watu ambao mauzo yao yako chini ya bilioni 1 hawaingii katika survey hii. Lakini sasa swali ni kwamba je, ni sahihi? Ili tuweze kukamata watu wengi na kuwashirikisha watu wengi, inabidi tupunguze kiwango hicho. Lakini swala ambalo linazungumzika, tutalizungumza tuone kama inawezekana tukawa na tukapunguza hicho kiwango, labda ikawa chini ya bilioni 1, na kwa kiwango gani tutaweza kuwapata watu wengi zaidi ili kusudi ushiriki uweze kuwanufaisha watu wengi zaidi. Mmoja ambaye ananifurahisha sana na alinifurahisha, alikuwa mshindi wa kwanza mara mbili, anaitwa Kepipa Millers. Huyu ni mama yuko Mwanza, ni MD anaitwa Oliver Matemu. Alishinda miaka miwili ya nyuma iliyopita mfululizo, na biashara yake ni ya kusaga nafaka na kuuza. Mwaka juzi nilipokutana naye nikamuuliza mafanikio gani ambayo anaona kutokana na kuwa mshindi wa shindano letu. Alisema kwamba sasa hivi, wakati ule alikuwa akienda kwenye benki yoyote walikuwa wanampokea kwa mikono miwili. Lakini pia ambacho aliniambia ni kwamba sasa aliweza hata kuanza kutangaza biashara yake mpaka nje ya Tanzania, kwa maana ya Rwanda na Burundi. Kwa hiyo kwangu mimi nikisikia story kama hizo kwa washiriki wetu inatia faraja sana kwamba kumbe hiki kitu ni kikubwa na kinatakiwa kitunzwe na kiendelezwe ili kiweze kunufaisha watu wengi zaidi. Lakini wa pili ni ambaye alivuka sasa kile kiwango cha bilioni 20. Anaingia kwenye club inaitwa 101 Club. Huyu anaitwa Advent Construction Limited. Huyu mpaka alifika hatua sio kwamba tu aliondoka kwenye hili kundi la kuwashindanisha wa top 100, lakini pia aliweza hata kuwa sponsor wa programu yetu. Mwaka jana alikuja akasponsor. Kwa kwetu sisi tunaona kwamba kumbe huyu mama anaitwa Top 100 amezaa watoto ambao sasa wameanza kumsaidia mzazi wao katika kuendesha hii kampeni. Kwa hiyo mimi najivunia sana watu hao wawili, lakini wapo wengine wengi tu ambao wamenufaika na hii kitu. Lakini kwa kutoa tu mfano naweza kutolea watu wawili, Kepipa Millers na Advent Construction Limited.
Mwaka huu tumechukua kwa mtazamo tofauti kwa maana ya marketing yake. Tutakuwa kwenye vyombo vyote vya habari kwa maana ya television, radio, TV, lakini zaidi mwaka huu itakuwa kwenye social media. Kwa hiyo watu wengi kutuona na kutusikia haitakuwa kwenye vile tu traditional media houses. Social media tutakwenda sana, mambo ya Twitter, Instagram, Facebook, online, tutakwenda big time kule. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu ambacho kitakuwa kipya. Lakini pili, kutakuwa na a lot of interviews za sponsors na sisi ambao tumeanzisha hii campaign ili kuwaelimisha washiriki waweze kushiriki kwa wingi zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri mwaka huu ndio vitu ambavyo naviona kama ni vitu ambavyo ni vipya.